Wacha nione two term ya President William Ruto. Lakini wengine wanafikiria wakisema wachukue jamii moja hapa waiweke kando, siasa yao itakuwa na manufaa. Au watu wako na mafikira mzuri ama mafikira mbaya? Si ni mafikira mbaya? Hiyo mafikira ya kugawanya Wakenya ni ya Mungu ama ni ya shetani? Na wengine wanamuita Kasongo, ananyamaza. Wanamuita Zakayo, ananyamaza. Wanamuita majina ingine, ananyamaza. Kwani huyo mzee rais yetu ni mawe? Si hata yeye ni binadamu? Naye rais wakati wamemtukana hiyo miaka yote, amewatukana mara moja, wao wanaanza kulialia. Kikuyu washikane na Wakenya wale wote wengine. Tushikane sisi wote tusaidie Rais William Ruto akuwe president tamu ya pili, alafu tujipange hapo mbele. Kura ya 2027 mtapatia Mheshimiwa Susan Kihika ama mnafikiria mambo ingine? Wapi kura ya Mheshimiwa Susan Kihika Kimani?
Mama, songa mbele kidogo. Songa mbele kidogo mama.
Ndangĩharagana mwathani woiga, ndangĩharagana nekĩra kĩrore, ndangĩharagana arathiĩ seneti, ndangĩharagana arathiĩ seneti, ndangĩharagana nĩ mwathani woiga, ndangĩharagana nekĩra kĩrore, ndangĩharagana.
Asante Mheshimiwa Gikaria. Wapi makofi ya Mheshimiwa Gikaria? Aikari wakaaji wa Nakuru East. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nione vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nione salamu za William Ruto, salamu za William Ruto, salamu za William Ruto za two term. Kuna mtu nimeona hakuwa ameinua mkono. Eh? Wapi salamu za William Ruto? Two term, two term, two term. Nimeona mama moja ameinua, mzee moja ameinua vizuri. Kuja mzee. Kuja mzee, kuja. Unajua lazima hapa tukae two term kwa sababu Mheshimiwa Gikaria ni two term, si ndio? Na hakuna kupeana 1000 kwa sababu ni two term. Term ya kwanza ni term moja, term moja. Haya, karibu mzee, karibu mzee. Wapi salamu ya President William Ruto ya two term? Imeingia mzuri? Haya, wacha niangalie tena vizuri. Wapi salamu ya President William Ruto? Nimeona mama moja amekaa pale chini ya, kujeni nyinyi wawili, kujeni. We, sio hawa, wao wako hapa nyuma, hata nyinyi nitawaita. Tupumzike, hawa ndio nilikuwa nimeita. Jarie kedia. Kwa nini nako? Wale wa dia. Eh? Aya, hawa akina nilikuwa nimeita. Tunataka kufanya haraka haraka. Ndaigua. No inyuĩ tondũ ndikũmwĩtĩte. Haya, tukae chini kidogo sasa ndio tuongee maneno mbili tatu. Ne jo nisikie hapa ndio niweze kuongea vizuri. Nisikie hiyo. Nakuru hoi. Nakuru hoi. William Ruto hoi. Andũ aitũ mwĩkuo.
Tareke nyone kana mwikuo wega piũ, mwikuo. Asanti sana mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Gikaria, na nimesikia uko na jina ingine baba yao. Wapi ngemi za baba yao? Kuna MCA amekuja na kina mama hapa, wale wametuibia vizuri sana, na wakina mama wale wengine walituibia pale, wale wako hapo. Haya, unajua kulingana na vile mnakuwa active ndio tunaenda tukiongezea. Sawa sawa. Haya, MCA tumeanza na 20 kwa hawa na 20 kwa hawa. So sauti ikienda chini, lakini mnakubali namaliza kuongea, eh? Sauti ikienda chini nayo pesa inaenda chini, ikienda juu pesa inaenda juu. Sawa sawa. Kwanza nishukuru Mheshimiwa Gikaria, rafiki yangu na mheshimiwa ambaye ametufanyia kazi hapa Nakuru kwa njia ya juu zaidi sana. Na sijui nyinyi kama mnapenda Mheshimiwa Gikaria vile tunampenda pale parliament. Unajua Mheshimiwa Gikaria amekuwa kwa uongozi kwa miaka 25. Hiyo ni karibu nusu ya miaka yangu. Na nimeshangaa sana mheshimiwa ukisema umri yako. Mimi nilikuwa nafikiria you are my age mate, kwa sababu unakaa kama ulifikisha 50 juzi. Ukimwangalia vile Mheshimiwa Gikaria anakimbia, si anakaa kama wa miaka 40 something. Na nyinyi inaonekana ni nyinyi mmemwangalia vizuri kabisa, akina mama mpaka amekaa vizuri kabisa. Na tunafanya kazi vizuri na Mheshimiwa Gikaria, kazi ya kusaidia president wetu President William Ruto. Na Mheshimiwa Gikaria ni general moja, yeye ni general wa pare kwa serikali ya rais wetu Rais William Ruto. Ndio sababu ukijaribu kucheza na rais, Mheshimiwa Gikaria atapambana na wewe vilivyo. Ndio naona hapa hakuna mtu anaweza jaribu kuja kuchezea rais hapa Nakuru East. Kwanza mheshimiwa, tumesaidiana na yeye tukiwa tumepatiwa nguvu na Rais William Samoei Ruto. Tumesaidiana na yeye mambo ya barabara, kwa sababu pale bunge Mheshimiwa Gikaria ndiye chairman wa mambo ya energy, mambo ya stima, na mimi nikiwa pale ndio chairman wa barabara. Kwa hivyo kwangu nikitaka stima, mimi naongea na Mheshimiwa Gikaria. Yeye akitaka barabara anakuja anaongea na mimi, na tuko na uhusiano wa juu kabisa. Na mimi wakati nilisikia anataka kuwa senator, mimi nikajua nyinyi mmefanya jambo la busara kumwambia aende awe senator. Mtampea kura ama mnafikiria mambo mengine? Wapi kura ya Mheshimiwa Gikaria? Na mimi nakubaliana na nyinyi, kwa sababu hata mimi kama ningekuwa mkaaji wa Nakuru, hakuna mtu mwingine ningepea kura ya senator, ningepea Mheshimiwa Gikaria. Na kama ningekuwa na kura ya Nakuru, gavana wangu angekuwa Gavana Susan Kihika. Kura ya 2027 mtapatia Mheshimiwa Susan Kihika ama mnafikiria mambo ingine? Wapi kura ya Mheshimiwa Susan Kihika Kimani? Hapa kura ya Susan ni tutam. Kura ya Mheshimiwa Gikaria ya seneta iko.
Kura ya rais iko. Kwanza niongee mambo mbili tatu, alafu turudi hiyo ingine. Lakini vile mheshimiwa umesema, Mheshimiwa Gikaria, hawa watu najua umewapikia, umewapangia mambo mzuri. No tugaga na Gikuyu, mwana wĩ kĩo ndagaga kĩ? Mwana wĩ kĩo ndagaga kĩ? Leo umuthi ama leo mimi nita support ile mambo Mheshimiwa Gikaria atafanya, na nitapeana mchango wangu wa leo, na nipatiwe hiyo mchango saa hii, nipatie mheshimiwa, ndio tukiongea tukimaliza, nyinyi mnajua mambo iko sawa. Nipatiwe mchango yangu ya elfu, ya sio elfu, mnataka maelfu? Ati nyinyi mnafikirianga mambo ya millions? Hesabu yangu yenu ni ya mamilioni. Ni ya mamilioni. Nakaa kama naweza fikisha milioni. Hata sio moja. Aya, nipatiwe mchango yangu ya shilingi milioni 2 ya kusaidia Mheshimiwa Gikaria. Bwana Madhai, nipatie hiyo. Hapa iko mchango yangu ya shilingi milioni 2. Asante. Angalia mzuri ikuwe iko sawa. Hiyo ni moja. Haya. Nipatie, nimeona wamama wanaendelea mzuri. Naona hata pale wanaendelea 100,000, tupange wamama hapa. Kuna mzee rafiki yangu nimeona hapa alikuwa anatuvalisha kitu hapa. Muthuri murata wako wiku. Aya, MCA, kwa sababu ni wewe patron wao, hii 100 utawapea 50, pea wengine 50 wakule kitu. Wako sawa. Sasa asante, mimi nimefurahi sana. Asante. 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 Muko na yule mzee mwingine ako wapi? Uliyekwaragia na Aya, acha niwaachie kitu kidogo. Endeni pale juu nihesabie hii pesa. Madhai. Mtaona huyo Madhai, rafiki yangu hapo. Atawapanga. Aya, thank you. Thank you. Thank you. Asante, asante. Asante, ni wega maitu, nindakena muno. Sasa maneno yangu sio mingi. Kwanza sisi tumekubaliana na wale waheshimiwa wote ambao tunafanya kazi chini ya Rais William Ruto ya kwamba twende mashinani tufanyie watu wetu kazi, kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya siasa ya matusi, ya vitisho na ya marumbano, tusahau ya kwamba kuna kazi wananchi walitupea tuwafanyie. Akina mama tukae tutulie kidogo na mutigathukie network, ndahota kuongerera uguo muikare mwi sawa. Aya, tuikare hau. So Kabla niseme mambo mingi, akina mama mkikubali kupumzika, ndio sababu ndio Tina hoi, Kiratina hoi. Mheshimiwa Gikaria amesimama hapa ameongea juu ya barabara. Zile barabara zote Rais William Ruto anafanyia watu wa eneo la Nakuru. Na mimi nataka kupiga stamp ile mambo yote Mheshimiwa Gikaria amesema ya kwamba barabara zetu za Nakuru Town, za eneo zetu zote za hapa Nakuru, ikiwemo Nakuru East constituency yenye imesimamiwa na Mheshimiwa Gikaria, barabara zote rais ametupatia hakikisho ya kwamba zitaendelea mbele vilivyo. Na sijui nyinyi watu wa Nakuru East mnataka rais aendelee kufanya kazi ya barabara ama akwame? Kuna watu wanafikiria wakipigia rais kelele atasahau kufanya barabara. Tuko na barabara ya kutoka Nairobi pale mahali tunaita Rironi pale karibu na Limuru, inakuja hapa Naivasha, inakuja hapa Nakuru na inaenda mpaka na Mau Summit, ndio isonge ifungue Kenya pande ya Western Region na ifungue pande ya Rift Valley. Ndio mkifanya kazi yenu ya biashara na ya uchukuzi, hiyo kazi inakuwa kazi rahisi. Ndio sababu tulikuwa na rais hapa kufungua hiyo barabara. Na juzi kama kamiti Transport and Infrastructure tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Davis Chirchir tukifanya inspection ya hiyo barabara, na vile mumejionea vile hiyo barabara inasonga. Na rais ametuhakikishia ya kwamba hiyo barabara itakamilika kwa muda wa hii tamu yake, hii muhula yake ya 2022 to 2027, mtakuwa mnatumia njia ya dual carriage. Nyinyi mnafurahia hiyo kazi ya two term ama mnafikiria namna gani? Rais William Ruto aendelee kufanya kazi, asiendelee? Na Kenya hii yote, kwa sababu mimi naangalia bajeti ya barabara. Kuna watu walikuwa nafikiria ya kwamba ati kuna barabara zenye zilianzwa na Uhuru Kenyatta ati hazitakamilika wakati ya William Ruto. Barabara hata zile tunaita Mau Mau roads zenye zilianza hapo kwa serikali hiyo ingine waliacha ikiwa 25%. Saa hii President William Ruto amesukuma hizo barabara ziko over 60-70% mahali zimefika, na ameamua ya kwamba kabla ya hii term yake iishe hizo barabara atakuwa amekamiliza. Nyinyi mtamuunga mkono ama namna gani? Ni two term, sio two term? Mimi nataka kuongea juu ya unity ya watu wetu, unity ya Wakenya wote. Kuna watu wanafikiria siasa yao itakuwa siasa ya kuwasaidia wakiweka ukabila, na rais akiwa symbol of national unity ameamua ya kwamba Wakenya wote, awe ni Mturkana, awe ni Mumasai, awe ni Mkikuyu, awe ni Mluhya, awe ni Mluo, awe ni nani, sisi sote tuwe ndani ya serikali. Kuna Mkenya alizaliwa akae upinzani? Kuna Mkenya alizaliwa akae nje ya serikali? Kwa hivyo rais ameamua sisi sote tukae kwa serikali ndio atufanyie kazi.
Lakini wengine wanafikiria wakisema wachukue jamii moja hapa waiweke kando, siasa yao itakuwa na manufaa. Au watu wako na mafikira mzuri ama mafikira mbaya? Si ni mafikira mbaya? Hiyo mafikira ya kugawanya Wakenya ni ya Mungu ama ni ya shetani? Mafikira ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila ni mafikira ya shetani. Ile mafikira ya Mungu ni mafikira ya kuweka watu pamoja. Ndio sababu Biblia inatuambia where there is unity, God commands a blessing. Mkitaka baraka, tukae pamoja. Tukitaka maendeleo ya nchi, tukae pamoja. Tukitaka nchi yetu iendelee mbele, tukae pamoja kama Wakenya wote, kama ndugu na dada, bila kuambia mtu wewe haufai kwa sababu wewe ni kabila hii, na wewe haufai kwa sababu wewe ni wa dini hii, na wewe haufai kwa sababu wewe ni wa lugha hii. Tukae sisi wote pamoja. Wangapi wanasema tukae sisi wote pamoja? Na andũ aitũ, inyuĩ mwĩraigua rũthiomi rũrũ rwitũ, mwĩkuo? Rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe Mũgĩkũyũ anyitana na Kenya arĩa angĩ akoragwo e mbere, no hĩndĩ ĩrĩa eherera Kenya arĩa angĩ akoragwo e nja. Mwaka wa 1960, na ndĩraria ũguo tondũ nĩ ndĩrona kũrĩ na andũ akũrũ haha, Mheshimiwa Gĩkaria nĩ arehire atumia na athuri akũrũ nĩgetha mateithio na mateithĩke na mahote kwaria na tũhote kũmarĩria. Mwaka wa 1960, hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta aumire kũrĩa Maralal, kũrĩa Samburu, kũrĩa arĩ njera, atuirwo president nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũjaruo? Githĩ ti Mũjaruo wamũtuire president? Hĩndĩ ĩrĩa Jaramogi erirwo nĩ mũthũngũ athiĩ athondeke thirikari, augire ndangĩthondeka thirikari Kenyatta e njera, na akiuga Kenyatta nĩwe mũtongoria wa bũrũri, na akiuga Kenyatta arekererio atuĩke president. Na ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nũ watuire Kibaki president wa bũrũri ũyũ? Nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũjaruo? Hĩndĩ ĩrĩa Kibaki ageretie gũtuĩka president maita maingĩ, Mũjaruo nowe arũgamire akĩmũnyita guoko akiuga Kibaki tosha. Ndĩmũrie rĩa gatatũ, Uhuru wa Kenyatta nĩgetha atuĩke president wa bũrũri ũyũ, nĩ angĩatuĩkire president na Gĩkũyũ peke yake? Githĩ ndatuĩkire president nĩ ũndũ wa kũnyitwo nĩ Mũkalenjin na mabũrũri na community iria ingĩ? Na Mũkalenjin ũcio atongoretio nũ? Akalenjin matongoretio nũ nĩgetha Uhuru atuĩke president? Nĩ Ruto kana ti Ruto? Si Ruto ndiye alishika Uhuru mkono ndio wapange serikali ya 2013. Kama ingekuwa ni Wakikuyu peke yake, Uhuru angekuwa rais. Na niwaulize, 2022 si nyinyi Wakikuyu mliungana na Wakalenjin na Wakenya wengine, Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto akakuwa rais? Na mbona mtu sasa anasimama mbele yenu anawaambia ati Wakikuyu watatoa rais wakiwa peke yao? Itawezekana? Si Wakikuyu washikane na Wakenya wale wote wengine? Tushikane sisi wote tusaidie Rais William Ruto akuwe president tamu ya pili, alafu tujipange hapo mbele. Kweli ama si kweli? Na mimi nataka siasa yetu yote iwe Wakikuyu wafanye kazi na community zile zingine, ndio tuweze kusonga mbele kama community na kama nchi. Na mimi nikiwa hapo, tukiwa na Mheshimiwa Gikaria, tunataka kuwa pale wakati serikali ya President William Ruto Inaenda kusonga hapo, na sisi tunamsaidia kama general wake ndio aweze kupata tamu ya pili, na nyinyi mtuunge mkono. Mtatuunga mkono? Wacha nione wale wanasema watatuunga mkono. Andũ aitũ twĩkuo. Kwa sababu mimi sitaki mambo mingi. Ya mwisho wacha niseme hivi. Kuna watu wanafikiria ya kwamba rais sio binadamu. Ati rais we unaanza kumtukana asubuhi, mchana na usiku. Unatukana rais mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na hajibu wewe. Unatukana rais kuanzia Januari mpaka Disemba. Unatukana rais, wanamuweka majina, wengine wanamuita Kasongo, ananyamaza. Wanamuita Zakayo, ananyamaza. Wanamuita majina ingine, ananyamaza. Kwani huyo mzee rais yetu ni mawe? Si hata yeye ni binadamu? Naye rais wakati wamemtukana hiyo miaka yote, amewatukana mara moja, wao wanaanza kulialia. Wanakaa kama yule mtoto anakaa akigonga gonga wewe, wakati umechuna kidogo anaanza kulialia. Sasa walichunwa juzi tu, kuchunwa masikio kidogo tu ya kuambia wewe kuwa na discipline kidogo tu, wakaanza kulialia, na watu wa magazeti wakapata habari hapo. Watu wengine sijui wa civil society wakaanza kutukana rais. Rais binadamu. Na mimi niwakumbushe kwa sababu tuko hapa na tuko na wazee. Rais Kenyatta wa kwanza, si kuna watu walikuwa wanajaribu kumtukana? Aliwafanya nini? Si aliwafinya mpaka wakaacha hiyo matusi. Na Moi walikuwa wanatukana Moi. Si walikuwa wanajua iko moto hapo? Si walikuwa wanajaribu kutukana Kibaki? Kibaki akaita wao majina hapo kidogo kidogo. Sitaki kusema hiyo, alisema hiyo ilikuwa yake. Alafu Uhuru wakaanza kutukana yeye. Uhuru alinyamaza. Si hata yeye alitoa maneno kali. Hata juzi alisema ukimweka kidole kwa jicho hata yeye ni binadamu, hata yeye atarudisha. Kana mugue wotuko ndũcokagio tuko. Ile mchare ya kurusha usiku inajibiwa usiku, mahali inakujia inajibiwa hapo. Na ndio sababu Rais William Ruto akajibu hawa watu wakaanza kulialia. Mimi nataka kuomba sisi wote tuheshimu rais kama symbol of national unity. Na yeye ni binadamu, ndio sababu alirudisha kidogo, lakini sasa alisema hiyo sasa imetosha. Sisi ndio general wake, sisi ndio jeshi yake, sisi ndio tutasimamia yeye, na hatutakubali yeyote adhulumu rais wetu. Tutasimama na rais na hatutakubali mtu yeyote aweke yeye kidole kwa macho. Sisi tutasukumana na yeye. Ama watu wanafikiria rais amefuatwa na watu wako na uoga. Sisi hatuna uoga, tutasukumana na nyinyi vile mnakuja, ndio tuweze kujenga na kuwa na amani na position ya president. Wewe kama unataka kuwa president, kuwa na heshima ya presidency. Kama wewe unataka kuwa mbunge, heshimu mbunge yule yako. Kama unataka kuwa governor, heshimu yule governor ako. Kama unataka kuwa chief, heshimu yule chief ako. Hiyo ndio itatuletea baraka. Andũ aitũ mwĩkuo? Watu wetu muko? Nakuru muko? Na Bwana Gikaria amewaambia Amewaambia baba yao, amewaambia hata huyu GK, huyu mjumbe wa Ndia hataki kukaa pale Kirinyaga peke yake, anataka kuzunguka Kenya yote, hata yeye aweze kujuana na wananchi. Ama sio mzuri hivyo? Si ni mzuri nizunguke hata mimi nijuane na Wakenya wengine? Nikuje hapa Nakuru, na mimi nashukuru sana mheshimiwa rafiki yangu Gikaria kwa kunikaribisha. Jana juzi nilikuwa pale Murang'a, mahali wazazi wangu wamezaliwa, na my grandparents wamezikwa hapo na walizaliwa hapo. Nilikuwa hapo. Na Monday tunaenda kule Chuka, kule ndio tuongee na watu wetu huko, alafu tutakuja twende Moro, tutaenda kila mahali ndio tuweze kuongea na Wakenya na tuwaambie umuhimu wa kukaa ndani ya serikali, kwa sababu kama Mheshimiwa Gikaria angekuwa kwa serikali, hii shule ingekuwa inajengwa? Si angekuwa anatukana rais huko nje? Hizo zile mabilioni amewaambia, hizo mabilioni zingepatikana kama sio rafiki ya rais? Ndio sababu tunahimiza kila mtu aheshimu rais na awe rafiki ya rais, ndio tuweze kufanyia watu wetu kazi. Sitaki kuipitisha hapo. Mimi nimefurahi sana na mimi nawapenda sana. Nimukwenda njukage maita maingĩ, nimukwenda Mheshimiwa Gikaria akanjĩta rĩngĩ, na nimukwenda gũka ndio na inyuĩ mũcere ũguo mheshimiwa rĩrĩa tũkabanga nake mwĩkĩrwo mbathi ta 10 mũke Ndia nĩ mũgakena. Mheshimiwa, umesikia hayo. Wacha nione two term ya President William Ruto. Asante sana, asante sana Nakuru. Mimi nawapenda sana sana sana. Wapi salamu za Ndia? Nĩ mwahe ngeithi cia gũtwara kũrĩa gwitũ Ndia. Thank you. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Asanteni sana.